Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Mwitu Msitu Film, karibu katika kipindi kipendacho cha eneo. Leo ni naomba jitambulishe jina lake kwanza.
Ya, naitwa Mekalius Martin Mligo, jina ya kisanaa natumia J,cratch.
Mimi naitwa Scratch. Hivyo hivyo Scratch.
Wow, J,cratch. Kazi yako hasa ni ipi?
Mi kazi yangu hasa ni uigizaji.
Okay, Scratch. Jamaa mambo mengi sana. Scratch Voice. Ah. Man, nishalizoea sana hilo jina. Sasa hivi anaitwa Scratch Makamera.
Yote sawa.
Scratch Maeditor.
Yote sawa.
Bwana Scratch.
Uigizaji yani wa maigizo. Maana kuna uigizaji.
Yaani
Yaani ndo amekutana hapa sasa, ndo amekaa hapa nani haki hapa one man.
Wewe unatafuta block. What you talking about, my friend? Ndio imeisha hiyo. Imeisha hiyo bwana.
Kwa sababu mimi ni msanii.
Yes.
Yani kila karakta nakaa.
Okay.
Yani kila sehemu utakayonileta mimi nakaa kwa sababu ni msanii na msanii ni kama kiraka, ni kila sehemu utakaa. Maana utaenda sehemu nyingine atakwambia igiza kichaa, afu umezoea kuigiza mtu fulani, kwa hiyo unakuwa unazingua hapo, unakuwa sio msanii halisia. Kwa hiyo mimi kama msanii kila sehemu nakaa. Ukiniambia niigize hapa chokola naigiza, ukiniambia hapa niigize mtoto wa boss naigiza.
Yaani ukiniulizia kuhusu kero, Lemi Jom, Lemi Jo Jom
Lemi Jeje Mlemi.
Lemi J Jomle. Huko huko sawa. Tuendelee kipindi. Mambo magumu au changamoto. Kero. Kero ni nyingi.
Da, yani kweli kweli namshukuru Mungu ingawa changamoto ni nyingi. Kwa mfano leo nimetoka location, nilichokutana nacho huko kimbembe. Usitake kujua kimbembe gani. Lakini pia kuna changamoto za hela. Sisi watu nakwama sana, hela ni haba. Pia mazoezi magumu. Wengi wanakimbia lakini sana mimi nitaka kukimbia ila sasa ndio hivyo, ukijitoa natakiwa ujitoe kweli.
Imekuja story, imekaa mezani.
Okay.
Mmeita wasanii, tupige kazi, si ndio?
Okay. Ndio.
Ume point huyu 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 anafaa, umewachagua. Mnaanza nao, labda sisi Mwitu Msitu hatufanyi kama wengine wanavyofanya. Umeelewa? Hatufanyi fulani atuone tunaweza kufanya. Hatufanyi kwa ajili ya kushindana fulani. Umeelewa? Tunafanya kile tunachoweza kukifanya. Unamwamini mtu, unamchukua tuanze kupiga zoezi, zoezini anakuja saa 11, mmekubaliana saa 9. Au leo aji bila sababu maalum. Siku akija utasikia nilikuwa busy na mambo yangu. Akati wewe uliepo pale na umeacha shughuli zako, tumeungana kwa sababu tuna mapenzi ya dhati tufanye kitu. Mtu anakuambia nilikuwa busy na mambo yangu. Mimi naweza nikampiga ngumi. Hizo na zenyewe ni kero hizo.
Kwa anasema yeye alikuwa busy na mambo yake.
Na mambo yake, na maana hili sio jambo lake. Hebu chukulia hapo ile mijole ume Ingekuwa wewe hapo sasa mtu anakujibu hivyo, kama saizi wewe uko kwenye kipindi, hii ni kazi, si ndio?
Hiyo hivyo. Yes.
Umeshajitolea, umesimamisha mambo yako hapo. Leo na shughuli pale Mwitu Msitu, ni hoja sasa Mwitu Msitu. Sisi wote tumegoma tujaje, tunakwambia tulikuwa na mambo yetu. Utaendelea kushika hii mic au utakuja tubonde na usoni?
Hapo ndo kuna mawili. Kwa kuwa napenda nitabidi nijioji mwenyewe, nipige kipindi mwenyewe alone.
Yale yashinda utumwa.
Okay, nasikia kuna vurumai nazisikia sikia hewani hewani tu. Wasanii mnavimbiana sana. Shida ni nini?
Wasanii wa Mbeya au Mwitu Msitu au
Yaani kizungumzia wasanii najumlisha wote.
Ngoja kwanza mimi niongelee nilipo.
Okay.
Nisiongelee sipo Dar, siko mikoa mingine, niongelee Mbeya.
Okay.
Kweli wasanii wa Mbeya tunavimbiana. Ila wasanii wa Mwitu Msitu ni wasumbufu. Hatujisikii. Tunapenda kile tunachokifanya. Tumekimbiwa na wengi kutokana na kazi zetu, wanasema ngumu. Unajua tushazoea. Kwanza ifike wakati tasnia ibadilike. Tuanzie kwenye kuvimbiana. Kuna watu wasanii waliotangulia Mbeya. Wao ni mastaa, wewe uongei nao. Na hata ukiongea nao yani mtu anakupandisha na kushusha. Alafu tunapenda kudharauliana. Yani kila mtu anaamini kazi ya kwake ni bora. Mwenzie anayefanya kile anachokifanya ni mjinga. Si unanielewa?
Yes,
kwa mfano sisi Mwitu Msitu tuna elimu yetu na tunajijenga kama tulivyosema, hatushindani na mtu. Tunafanya tunachokiweza. Kila mtu anazingatia ndoto yake. Unaelewa? Na kila mtu asimamie nafsi yake, japokuwa tuko 10. Mwisho wa siku sisi 9 tutamwacha, atasimama yule mmoja. Bila sisi je, ndoto zake atazimisha? Sitabidi aendelee. Ila sisi tunasema katika peji zetu, peji ni Kiingereza, ukurasa zetu, Facebook, Instagram, hata kutu Google unaweza, Na webu zingine kadhalika ambazo Mwitu Msitu imejaribu kufikisha utandawazi wa upatikanaji.
Okay.
Kwa namba za simu akitutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook, pale mawasiliano kila kitu utapata.
Facebook jina gani napatikana?
Yaani kote Mwitu Msitu
za social network zote, social media zote.
Zote tunapatikana kwa jina la Mwitu Msitu Films. Search au ile hapa
Logo.
Mwitu Msitu Films. Anaminya intra, ana search atatupata. Wasisahau kusubscribe. Kuna hiyo mimi najua kutafsiri Kiswahili wanasema kuna alama pale neno limeandikwa subscribe, sijui kwa Kiswahili fuatilia.
Na follow je?
Ana follow, follow huko huko.
Follow ni kufuata fuata au
kufuata fuata, follow, follow.
Tulikuwa katika season namba 4. Jiandae katika season namba 5 next week. Jina langu naitwa Noel John aka Lemi J John Ram.